Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar alladhi 'allama kulla 'ilma min Allahi ta'ala. Amma ba'du. Ama baada ya tukufu wapenzi watazamaji wangu na wafuatiliaji wa vipindi vyangu tofauti tofauti, walillahi alhamdu, leo tumepata kuona mti ambao unauona mbele yako ni mti wenye maelezo mengi zaidi na wenye maajabu makubwa. Mti huu ni mti ambao umezoeleka sana kwa watu wa pwani kwa kuitwa mchekea, na umeitwa hivi mchekea kutokana hizi tunda zake ambazo unazoziona zinakuwa, zikishafika wakati zinapasuka, ambazo zinasema zinacheka. Kwa kupitia hii dawa, yani kupitia hii kitu ndio tumekuja kupata huu mti kujulikana unaitwa kwamba ni mchekea. Kwa hiyo itapokuja kukua, itapokomaa kama hivi, itapasuka kama hivi ambavyo unavyoona, ndo ikaitwa mchekea. Mfano utaona ziko nyingi nyingi tu hapa ambazo zimeweza kupasuka. Ukishaangalia hivi utazikuta zimepasuka. Na nimeamua leo kuchukua huu mti ambao wenye kujieleza details zake zote, kwa sababu watu wengi wanachanganya kuhusiana na huu mti ambao unaitwa mchekea. Walillahi alhamdu. Sasa leo tutakuwa tunaendelea miongoni mwa masomo yangu katika hii TV yako pendwa na kuelezea baadhi ya vitu kidogo ambavyo tutapeana kuhusiana na elimu ya huu mti wa mchekea. Walillahi alhamdu kwamba huu mti ni maarufu sana sasa hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi, lakini watu wengi sana hawaufahamu. Ni maarufu lakini wengi hawaufahamu. Wanajua kwamba kuna mti unaitwa mchekea lakini hawaufahamu. Mchekea ni mti ambao wenye majina mengi vile vile, kwamba kuna watu wanaitwa mpapai pori kutokana na haya madude kuiangalia yanafanana kama na mapapai fulani hivi, ambao wapo watu wanaita mpapai pori, lakini watu wa kusini wao wanaita ijabu hivi, ijabu, na huku ni wachache sana ambao wao wanatumia, lakini maarufu watu wa pwani wanaita mchekea, mcheka na watu, mcheka na biashara na vitu vingine, lakini jina lake kubwa au jina lake sasa hivi linalojulikana na huu mti unaitwa mchekea. Sasa katika maajabu ya kwake huu mti huu, mfano mtu amekuja amechuma labda majani yake kama hivi, ukachuma haya kwa nia ya Mwenyezi Mungu, ninakuomba nipone labda maradhi ya kwikwi ama kwikwi au kichomi na maradhi mengine ambayo yale yanakuja kwa fastani, kisha ukitafuna hayo majani na ukameza maji yake, yani ukatafuna majani hayo kisha ukanywa na maji kidogo ukameza, basi Mwenyezi Mungu atakupa mashifaha hapo hapo bila shida. Lakini vile vile kwamba ukapata bahati ukaja kuona katika miti kama hivyo, ukaona yenyewe ambayo imepasuka, ukiangalia hivi utakuta 1 2 3 4 5 mfano, utakuta yenyewe imejenga yani system ya star fulani hivi, yani kama nyota. Kwa hiyo ile ufahamu kwamba huu majani yake kama hivi ukaikuta ukaichuma vizuri kwa ukaenda kuweka kwenye maji kisha ukaoga kwa nia Mwenyezi Mungu na kufungulia nyota zako, kufungulia mambo yako, basi hakika mambo yatafunguka. Kisha ukishaimaliza hii utaenda kutupa njia panda. Lakini vile vile kwamba ukachukua sasa majani yake ya mengi, ukaja ukachuma majani yake mfano kama hivi, ila chuma mengi mengi inshallah, chuma mengi mengi, alafu kisha uje utakuja kuyaponda, utaponda vizuri, kisha utajaza maji labda lita 1 lita 2, chuma mengi mengi, ukishamaliza yaponde, weka maji labda lita 1 ama lita 2, kisha ya kamue, chuja vizuri. Utakuwa unakunywa asubuhi, utakunywa usiku, utakunywa na jioni, yani kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Hakika hii ni tiba mujarabu sana kwa malazi yote ya kutibu uchawi mwilini. Lakini vile vile kwamba kwa huu mti kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na mambo ya nuksi nuksi. Vile vile unaweza ukachukuja ukachuma majani yake mengi mengi, kisha ukatwanga, utaenda kununua na unga ambao unaitwa habati nuksi pamoja na unga wa muosha fedha, utaweka na jivu la jalalani pamoja na majani ambayo ya mti wa mbahazi. Utachuma majani ya huu mti, utachuma majani ya mbahazi, utachukua unga wa muosha fedha, utachukua habati nuksi, utachukua na jivu la jalalani, ama unaweza kuongezea na ndimu, yani unga wa mdimu pori.
Ama ukikosa mdimu pori unga wake, chukua hata chumvi tu ya kawaida, kisha ukishachukua hiyo chumvi yako ya kawaida ambayo chumvi ya mawe, twanga, utapata unga, changanyisha kwa pamoja na majani kwa pamoja. Ukioga, amini usiamini, watu watakupenda na utatoka nuksi ya namna yoyote, iwe ya kurogwa au iwe ya kawaida. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi hatujakifahamu, mti huu mchekea, ambao kama utakuwa labda wewe una mtu mwenye kesi ama unahitaji kuonana na mtu, unataka kwenda kuomba kazi, unataka kuonana na mtu ambao kwa ajili ya kumwambia jambo akuelewe, njoo na udi, chomeka kama hapo karibu na mti, kisha washa, sema wewe Mwenyezi Mungu, hapa kuna malaika au mahudamu wa huu mti au mizimu wa huu mti. Sasa leo nimewapa hii zawadi, mimi nataka wanipe dawa ambayo hii dawa nikiwa nayo watu wanipende, watu wanikubali. Chimba tu mzizi mmoja ambao utakuwa unaelekea mashariki. Utachimba mzizi ambao utaelekea mashariki. Jitahidi sana kuja jioni. Chimba mzizi ambao utaelekea mashariki, lakini njoo jioni. Alafu ule mzizi wako utakuwa unausaga katika jiwe, kisha unalamba katika mdomo. Yani utakuwa unalamba katika, ukishausaga lamba katika hiyo nani ulimi, alafu ongelea Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuonana na bosi au nataka kuonana na mtu fulani, nikimwambia jambo lolote basi anikubalie na anipende au anisikilize, inshallah basi hilo amini usiamini litatimia. Lakini kitu kingine kupitia huu mti, mfano kwamba umemkuta mtu labda ana maradhi, miguu imevimba, inatoka na maji, inatoka na labda usaha, vidonda fulani ambavyo havieleweki, njoo uchukue mizizi yake mingi, ikwarue vizuri, utwange hadi upate unga, alafu kisha ule yale miguu yote utampaka. Siku ya kwanza ataumia sana kutokana na hii ni inaua bakteria haraka sana. Kwa hiyo siku ya kwanza itaumia, lakini asipake maji, kisha ile yenyewe itakuja kujijengea ngozi nyingine. Hii inasaidia hata kwa mtu mwenye miguu iliharibika labda na uchawi, iliharibika na vitu vingine yote, au imetaka kutengeneza magonjwa donda ndugu au vitu vingine yote ambao labda fangasi na vitu vingine. Tiba yake nzuri au tiba mjarabu sana ni kutumia huu mti wa mchekea. Lakini vile vile kama wewe unahitaji mvuto katika biashara yako, unahitaji mvuto katika mambo yako, chukua sasa, njoo hapa kama vile vile chukua naudi, njoo uchukue uchimbe mizizi yako mingi mingi, afu uje utwange vizuri, alafu kisha nenda kanunue unga wa mbarikiwa, unga wa mpendwa pamoja na unga wa mvuto. Unga tu hiyo mingine kama minne, afu changanyisha kwa pamoja, tumia kuoga, au kama kwenye biashara yako unaweza unachoma ama unamwagia tu kama kwenye maji fulani hivi ambayo utaamini utarashia pale, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mambo, watakuta wateja na vitu vingine. Lakini vile vile mchekea unatumika sana katika wale watu ambao labda wameoa wanawake wawili afu bado wanahitilafiana. Kwa hiyo unachotakiwa, chukua mti mizizi miwili ambao labda mmoja unatokea huku mmoja unatokea huku, na unakuja ikate vifungo vimzigo ambavyo vinavyofanana. Kwa mfano kama mimi ningechukua labda ungekuwa huu ndo mzizi, labda utolea mfano umechukua kama huu ingekuwa ndo mzizi, alafu unakata kama hapa kipande. Kisha kata hichi kipande kwa mfano kama hivi ambao unavyoona hapo, nitakuonyesha. Ukishachukua hichi kipande kama hivi, labda viwili sasa. Alafu sasa unachotakiwa sasa wewe tukifanya, unachukua tena kipande kingine, mzizi mwingine kama hivi, unakata sawa sawa. Kisha unakuja unaizingilia na kitambaa cheupe, alafu ukishazingilia unasema mimi nimewakutanisha fulani na fulani, labda huyu upili, huyu mwingine labda wa moja, nimewakutanisha kwa pamoja, wawe pamoja na waelewane. Kisha unazingia na kitambaa cheupe. Sasa unachokitakiwa sasa, ukishamaliza pale unaenda kuchimba katika pembeni, yani unaenda kuchimba pembeni ya barabara ambao watu kila siku wanapita. Kwa hiyo unachimba pale, utachini utaweka unga wa mchekea, unga utaweka kwanza unga wa sio mchekea wala nani, tafadhali. Utachukua unga wa mnyange pamoja na unga wa mvute, utakuwa unaenda kuchukua hizo unga mbili. Kwa hiyo utaweka kwanza unga wa mnyange pale kidogo na unga wa mvute, afu juu pale ukaweka, unasema sasa mimi hapa leo nawazika pamoja. Kama nyinyi humu miti mtagombana au mtasumbuana, basi na mimi nataka labda Maimuna na huyu mwingine ambao tulimtaja hapo, mfano labda huyu Maimuna na Siwema waje wagombane. Lakini kama nyinyi hamtogombana, basi na Maimuna na Siwema wawe pamoja. Kisha maliza hapo utafukia kidogo kabla shimo halijamalizikia, weka tena ule unga wako tena, afu fukia. Amini usiamini, watu hao watakuwa pamoja sana kupita kiasi. Lakini kwa maajabu ambayo mengine ya huu mti, ndugu yangu, unaweza ikakusaidia sana kwa wewe, kwa mfano ambao unahitaji kusikilizwa labda na mpenzi wako au kupendwa. Kwa hiyo chukua mizizi ya huu mti pamoja na mzizi wa mtunguja. Chukua mzizi wa huu mti pamoja na mzizi wa mtunguja, saga vizuri, kisha ukishamaliza saga unga wake, changanyisha kwa pamoja, kisha utasomea Jina moja la Mwenyezi Mungu ambayo ya wadudi mara 1000. Kila 100 wewe tia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu naomba nijalie fulani anipende, fulani anisikilize. Kisha yale ule unga wako ambao umetoka katika hii mizizi miwili, changanyisha katika sukari, fanyia kama chai au fanyia kama katika kuweka kwenye juisi au kitu kingine, basi hakika mtapendana sana. Mimi ni Maalim Libuka ndani ya Nadua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hakika masomo ni mengi zaidi ambayo bado yanakuja, na naendelea kuwafundisha kila siku kila leo, kwamba utapokuwa na swali, ushauri ama jambo lolote, basi usisahau kunipigia simu kwa 0655955594. Kama utakuja jiunga katika grupu ya WhatsApp, tuma neno niunge kupitia namba hizo ambazo nilizokutajia, kisha utaungwa. Kwa wale wasiopata vitabu vyangu, basi wahakikishe wajitahidi ufike Kariakoo, Masjidi Mtoro pale kwa Mlangi, utaenda kuuliza vitabu vya Maalim Libuka vinapatikana. Na sasa hivi nipo katika umaliziaji wa kitabu kinaitwa Uchawi wa Maalim Libuka. Hicho ni miongoni mwa vitabu vyangu nilivyoandika vikubwa, na nimeeleza asili nyingi ya mitishamba pamoja na Qur'ani na mambo mengine mengi mengi kwa ajili ya elimu ya tiba. Assalamu alaykum wa salamu alaykum wa afa minkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi alhamdu wallahu a'lam.